Hivi hujawahi kuona mtu ana pesa, nyumba na magari lakini bado ndoa yake inavunjika? Ni kwa sababu heshima ya ndoa wala sio pesa, nyumba au magari. Ni nguvu za kiume, kwa Kiingereza huitwa potence, the power of erection and ejaculation. Lakini pale ambapo mwanaume anapokuwa na upungufu wa nguvu za kiume, hicho kitendo huitwa impotence. Kwa Kiswahili, kitendo hiki ni kitendo cha uume kushindwa kusimama kwa muda mrefu na mwanaume kutokuwa na mbegu bora zenye uwezo wa kutungisha mimba. Sasa kuna makundi ya watu ambao yako kwenye hatari ya kuwa na upungufu wa nguvu za kiume. Watu wanaovuta sigara, wale smokers, wanavuta sigara. Sigara ni hatari sana kwa afya ya mwili, na madhara mojawapo ya sigara kwa mwanaume ni kwamba inampunguzia uwezo wake au inamsababishia matatizo katika mfumo mzima wa uzazi. Watu ambao pia wanaweza wakaathirika na janga hili la upungufu wa nguvu za kiume ni wale wanaokunywa pombe. Unywaji wa pombe pia ni hatari kwa mwanaume. Na kitu kingine kinachoweza kupunguza nguvu za kiume kwa mwanaume ni madawa ya kulevya, illegal drugs. Na watu wengine, makundi mengine ambayo yako kwenye hatari ya kupatwa na tatizo hili la upungufu wa nguvu za kiume ni wale wagonjwa wa kisukari, diabetes. Pia wale wagonjwa wa shinikizo la damu, blood pressure, na wale watu wenye msongo wa mawazo. Punguza mawazo, keep stress to the minimum, kwa sababu matatizo ni mengi hapa duniani na wala hauta ya solve yote. Please keep stress to the minimum ili angalau mambo yako yaende sawa. Sasa mimi naitwa SD kutoka SD Mseto. Leo katika kipindi cha afya yako tumekusogezea njia rahisi ya kuongeza nguvu za kiume kwa kutumia wanyama, matunda au viungo mbalimbali ambavyo hata ukienda sokoni vyote unavikuta sokoni, wala sio vigumu kuvipata. Kitu cha kwanza ni chaza au wanaita oysters. Wale wakazi wa maeneo ya baharini wanawajua sana hawa dagaa. Ni aina ya dagaa ambao wana kiwango kikubwa cha madini ya zinc. Madini ya zinc hutumika katika kutengenezaji wa homoni ya kiume iitwayo testosterone ambayo huchochea hamu ya tendo. Zinc pia huathiri hamu ya mapenzi mwilini. Ikiwa kidogo hupunguza au kuondoa kabisa hamu ya tendo la ndoa, ikiwa nyingi hupelekea hamu na nguvu zaidi za kufanya tendo. Kupungukiwa kwa madini ya zinki husababisha kupungua kwa nguvu za kiume na kushuka kwa kiwango cha uwezo wa kufanya mapenzi. Kitu kingine ni karanga. Karanga ni chanzo kikubwa cha kujenga protini mwilini. Kiwango kikubwa cha amino acid zinazopatikana kwenye karanga husaidia kufanya mzunguko wa damu uweze kuwa mzuri zaidi kwenye viungo vya uzazi. Mzunguko mzuri wa damu kwenye uume huongeza stamina au nguvu za kufanya mapenzi. Karanga pia husaidia kuongeza idadi ya mbegu za kiume. Karanga ina madini ya calcium ambayo husaidia kuimarisha misuli ya viungo ikiwa ni pamoja na viungo vya uzazi vya mwanaume. Kitu kingine ni muhogo mbichi. Muhogo mbichi una wingi wa virutubishi kama madini ya zinc na potassium. Madini ya zinc husaidia kuimarisha mbegu za kiume na pia kuongeza idadi ya mbegu za kiume. Muhogo mbichi huimarisha milango ya fahamu pia. Kitu kingine ambacho hutoamini ni kwamba kitunguu swaumu pia husaidia kuongeza nguvu za kiume. Unaambiwa kitunguu swaumu husaidia kuimarisha mzunguko wa damu kwenye uume, hivyo huongeza stamina ya kufanya mapenzi. Uwepo wa kiasi kikubwa cha damu kwenye uume hufanya kiungo hiki kusimama imara, na kwa sababu hiyo huweza kustahimili tendo la ndoa kwa muda mrefu. Kitunguu maji. Usichokifahamu ni kwamba kitunguu maji husaidia kuongeza stamina wakati wa tendo na pia huongeza uzalishaji wa homoni ya testosterone. Kitunguu maji pia huongeza kiwango cha uzalishaji wa mbegu za kiume. Maandalizi yake, unaweza kutafuna kipande kidogo cha kitunguu maji au unaweza kutengeneza juisi yake, na kwa ufanisi zaidi ichanganye na juisi ya tangawizi, kwa sababu tangawizi pia ina maajabu yake katika suala zima la kuongeza nguvu za kiume. Tangawizi pia inachochea utengenezaji wa homoni ya testosterone mwilini na pia ina kiambata kinachoitwa capsaicin ambayo pia hufanya uume wako kusimama imara wakati wa tendo la ndoa.
Kitu kingine ni tikiti maji. Kwa Kiingereza huitwa watermelon. Unaambiwa tikiti maji husaidia kutibu tatizo la uume kushindwa kusimama imara kwa muda mrefu. Kwa Kiingereza huitwa erectile dysfunction. Unaambiwa citrulline ni kiambata kinachopatikana kwa wingi kwenye tikiti maji na husaidia kutibu tatizo la uume kushindwa kusimama kwa muda mrefu. Mbegu za tikiti maji zina kiwango kikubwa cha madini ya zinc, potassium na folate ambayo ni madini muhimu sana kwenye mwili wa binadamu. Kitu kingine tunachotaka kukusaidia leo ni kwamba hayo tu ni baadhi ya matunda yanayoweza kutibu tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Kwa siku ya leo tuishie hapa. Tafadhali usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike video zetu ili uwe moja kati ya wanafamilia bora kabisa wa ST Mseto. Enjoy your day.